Kwa matokeo ya sare ya nyumbani, Yanga watu walikuwa hawategemei Yanga sare nyumbani.
Tunatangaza kwa mara ya mwisho, tunawaomba muondoke ndani ya uwanja.
Kwa upande hii kama viongozi mnaonaje mchezo?
Uwanja una matumizi mengine.
Sare ni matokeo ya mchezo, mchezo haujamaliza, tunafika nyingine.
Tangazo hili ni la mwisho, litakapokuta utajielewa mwenyewe.
Wana Yanga wawe na amani, timu yao ni nzuri, matokeo yatapatikana.
Na kwa jinsi ambavyo umeona, tumeona safu ya ushambuliaji limekuwa ikifanya yale ambayo mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakiyapata. Tumeona Mayele Deka kipindi cha pili ameweka goli, lakini tunaweza kuita ni uzembe wa mabeki umesababisha goli la kusawazisha kwa upande wa wako wewe unahisi.
Hapana, hapana, ni sehemu ya mchezo, sio uzembe wa mabeki, ni sehemu ya mchezo.
Na kwa matokeo haya ambayo yamefika hivi nyumbani, tunajua ugumu wa kucheza mechi ugenini kwenye nchi kama ya Sudani, wamekuwa ni watu wasumbufu sana kuelekea mechi za ugenini. Tuliwaona Sante George. Kwa upande wa Yanga, unahisi Yanga wana nafasi ya kugeuza matokeo kwa Sudani?
Yanga tumeshacheza nje ya nchi tukapata matokeo, kwa hiyo sio jambo geni kwetu.
Neno moja kwa wana Yanga ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi ni washukuru wana Yanga sana leo kwa kuhakikisha uwanja huu wa leo wa Mkapa umejaa kwa wingi, wametoka mikoani, tuliona watu wametoka Mwanza, Dodoma, Morogoro na mikoa mingine kuja kuhakikisha wanaisupport timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao. Tunakwenda Sudan, lakini tukirudi tuna mechi kubwa hapa na watani wetu, waje kushangilia timu yao kwa nguvu na hamasa zaidi.
Asante sana.
Asanteni sana.
Shukrani kiongozi, kapumzike bwana.